Na kwa majina naitwa BOYCHIDU na ni mtangazaji wa BOYCHIDU TV, na leo tuko uwanja wa Sisi Sote Tunaweza Group. Moja kwa moja niko na mwanadada ambaye ana jumbe la kushare na watazamaji wa BOYCHIDU TV moja kwa moja. Ningependa share kwanza majina yake na atueleze ni kwa nini yuko hapa na ameshiriki kama nani. Mwanadada, mambo vipi?
Poa.
Ningependa kujua mwenyeji wa wapi na ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Mbagala.
Mbagala.
Yeah.
Okay. Ungependa kufahamu yale yaliyokutoa huko Mbagala kukuleta huku Yombo Vituka ni yapi? Karibu.
Nimekuja hapa katika event ya Sote Tunaweza Season 2 nikiwa ni miongoni mwa washiriki wa grupu hili la Sote Tunaweza.
Katika group lenu la Sote Mnaweza lina maana gani na lina faida zipi?
Sote Tunaweza ni kikundi ambacho kinahusisha vijana wenye rika tofauti tofauti, lakini pia wenye nyadhifa tofauti tofauti, na dhumuni la kuundwa kikundi hiki shirikiana sisi kama vijana katika masuala ya kijamii, kiuchumi na hata kisiasa.
BOYCHIDU TV.
Naitwa Saida.
Saida. Saida, watazamaji wa BOYCHIDU TV wangependa kujua ni kitu gani kilichokutoa Yombo Kiwalani mpaka sasa hivi tunakuona Machimbo.
Okay, nimekuja hapa Machimbo kushiriki event yetu ya Sote Tunaweza Season 2.
Okay. Leo tumeona shamla shamla nyingi, watu wengi wamesherehekea, wamekula ubwabwa, wamekula kuku. Yote ilikuwa ni kwa sababu gani?
Yote ilikuwa ni katika kutuleta pamoja katika kwenye event yetu hii ya Sote Tunaweza event Season 2.
Sawa sawa, ningependa ushare mambo mazuri hata moja tu ambalo tutaenda kulipata katika kundi lenu la Sote Tunaweza. Karibu ushare.
Sisi kwetu sana sana upendo ndio uliotawala kwenye hii familia yetu na kusaidiana katika shida na raha.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na umesema unaitwa nani?
Naitwa Saida.
BOYCHIDU TV.
Karibu.
Kwa majina naitwa Janet Mkude na hapa kwenye Sote Tunaweza nimeshiriki kama mmoja wa wanachama au mwanakikundi wa Sote Tunaweza.
Haswa lengo la hiki kikundi ni nini?
Lengo la hiki kikundi ni kusaidiana na kuinuana kwa vijana.
Vizuri sana. Umesema unaitwa Madam Janet, unatokea Buza kanisani, si ndio?
Ndio.
Lakini pia ningependa uwashauri wale ambao wanachelewa kuja kujiunga na kipindi chenu, kikundi chenu cha Sisi Sote Tunaweza. Ningependa uwashauri, uache hamasa kwa wale wanaochelewa kuja kujiunga na kikundi chenu. Karibu.
Hapo kuwaambia wakaribie sana, vijana waache kukaa mtaani, kikundi chetu kuna fursa mbalimbali za vijana, kutakuwa na ajira huko vijana, tunasaidiana, kwenye matatizo tuko pamoja, kwenye furaha tuko pamoja. Ni kikundi ambacho ni kizuri kwa kweli, kinasaidiana mno na tunaishi kwa upendo, tunaishi kama familia. Kwa hata kama mwingine anataka kujiunga, asije akasema hiki kikundi labda wanaingia wote wanafahamiana, sisi wengine wa kabila fulani hatuwezi tukakubalika. Hapana, kwa hiyo nawakaribisha wote wakaribie sana, kikundi chetu kina umoja na tunapendana sana. Tunaishi kama familia moja.
BOYCHIDU TV.
Leo tuko na brother ambaye kama unavyoona amependeza kweli, tai inang'aa na ni kweli ni mtu wa heshima kweli, lakini amekuja kushiriki na Sisi Sote Tunaweza. Mimi sio msemaji, ataenda kutuambia nini kilichomtoa huko kuja kushiriki na vijana. Brother, ningependa uanze kushare majina yako moja kwa moja. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Protas Yohana Asheri na ni daktari by profession, lakini pia ni memba wa
Watazamaji wa BOYCHIDU TV wangependa uachie ujumbe wote unaohusiana na faida ya hichi kikundi. Karibu.
Okay, shukran sana ndugu mtangazaji. Pia kujibu swali hilo nililoulizwa, faida ya kujiunga katika hiki kikundi kama kijana au kama mtu yoyote ambaye amekidhi vigezo vya kuingia au kujiunga katika hiki kikundi. Faida ya kwanza kuna faida ya kujenga urafiki, ndugu na kufahamiana na watu na vijana wenzako. Lakini pia sababu nyingine huwa tupo beneti sana pale mtu anapopata changamoto, hususan zile changamoto za kiafya, changamoto za kufiwa.
Naam.
Lakini pia hata kipindi cha raha pia unakuta mtu labda amejifungua mtoto, mtu anaolewa, pia tunafanya hivyo na kuchangiana na kumsapoti.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Shukrani.
Lakini pia umetuambia wewe ni dokta. Ni dokta wa kituo gani na Fanyia kazi wapi? Karibu.
Dokta wa dispensary ya Medistar ambayo ipo hapa hapa Dar es Salaam kule mwisho wa lami, na kituo kingine pia ni cha private kinaitwa kituo cha Hosana Health Center. Yote ni health center ama dispensary. Kwa karibuni sana tuwahudumie kwa afya bora.
BOYCHIDU TV.
Kwa majina naitwa Rashid Mengi. Mimi ni familia ya Sisi Sote Tunaweza, na nilivutiwa baada ya kukutana na mwenyekiti kwenye mitandao na kuona kazi ninazozifanya, akanivutia na akaomba ushirikiano wangu, na baada ya kuwa tumeelewana kwenye lugha moja, ikawa ni rahisi sana mimi kufika hapa.
Watazamaji wa BOYCHIDU TV wangependa kujua yale mazuri ambayo umekutana nayo katika kundi lenu la Sisi Sote Tunaweza Group ni yapi? Share na Watanzania ili waweze kupata mwamko wa kuja kujiunga na kundi lenu. Karibu.
Hapa nimepata vitu vingi. Kwanza nimejuana na makampuni tofauti, pia nimekutana na wafanya biashara, na pia nimepata elimu ya kufanya biashara, na nimepata kujuana na watu tofauti, mahusiano baina ya watu mmoja baina ya mwingine, na nimepata elimu pia ya mazingira. Hilo nashukuru.
Unawashauri nini wale wanaochelewa kuja kujiunga na kundi lenu la Sisi Sote Tunaweza Group? Unawashauri nini?
Kuwashauri kwanza, wakichelewa watakuwa wamepata hasara kubwa sana, kwa sababu ni kikundi ambacho chenye malengo na ambacho kinahitaji kumwaga umaskini. Ogopa sana watu ambao wamejipanga kutupa umaskini. Kwa mtu ambaye kachelewa kujiunga na Sisi Tunaweza amekosa vitu vitamu sana kwenye maisha yake.
Nikushukuru Bwana Hamasa. Na umesema unaitwa nani majina yako?
Kwa majina naitwa Rashid Mengi.
BOYCHIDU TV.
Na umeshiriki kama nani? Tumekuona katika shamla shamla ya Sisi Sote Tunaweza Group na umeshiriki kama nani? Tungependa kwanza uanze na majina yako na utueleze nini kilichokuvuta huko utokako mpaka kuja Sisi Sote Tunaweza Group. Karibu brother.
Asante sana. Kwa jina langu naitwa Rajabu Mohamed, lakini kwa jina langu la ugali naitwa Faita Mmoko.
Naam. Naam.
Mimi nimeshiriki kama mgeni mwalikwa.
Mtazamaji wa BOYCHIDU TV angependa kujua Sisi Sote Tunaweza Group ni kikundi kinachomaanisha nini na kina manufaa yapi na kina maana gani? Karibu.
Sisi Tunaweza ni kitu ambacho kinatengeneza sana connection, kwa sababu sisi tunaweza, sisi sote tunaweza kwa pamoja. Sawa? Ni kitu ambacho kinatengeneza connection. Connection ipi inayotengeneza? Ina maana ukija katika hii event unakutana na watu tofauti. Watu wengi unaokutana nao katika sehemu kama hii, kwa hiyo mnatengeneza urafiki, kwa sababu mimi naamini maisha hakuna mtu ambaye anaweza kufanikiwa bila kushikwa mkono. Kwa hiyo hii Sisi Sote Tunaweza, maana yake tushikane mkono kwa pamoja ili wote tufike bila chuki.
Huyo alikuwa Fighter Moko _OG. Tulikuwa naye hapa BOYCHIDU TV, alikuwa na mengi ya kuongea, lakini kulingana na muda tutakutana naye next time. Karibu.
BOYCHIDU TV.
Sasa mimi naitwa Francis Aziz Masud, ni copywriter lakini pia ni moderator wa events mbalimbali.
Naam. Okay. Na tungependa kujua umeshiriki kama nani? Karibu.
Nimeshiriki kama mwasilishaji mada, yani ni mgeni mwalikwa.
Mgeni mwaliko.
Naam, kuja kuwasilisha mada.
Na unatokea wapi na ni mkazi wa wapi? Karibu.
Mimi ni mkazi wa hapa hapa Dar es Salaam, natokea Ilala.
Tofauti na ualiko wako, unajishughulisha na nini?
Mimi ni mwajiriwa wa sekta binafsi.
Tukio la leo vipi? Linahamasisha nini hasa ili tuweze kulijua kwa pamoja? Karibu.
Well, tukio la leo linamwandaa kijana katika ulimwengu wa ushindani kuweza kufahamu zaidi mambo ambayo yanamzunguka, ikiwepo kubadili changamoto kuwa fursa, lakini kujitambua na kujithamini yeye mwenyewe na kuyafikia maendeleo yake.
Naam.
Naam.
Ili kundi ni kundi ambalo ni official au ni kundi tu ambalo lipo mtaa kwa mtaa? Tungependa kujua.
Ni kikundi ambacho ni rasmi, kinatambulika kwa ngazi ya serikali inatambulika kwa ngazi ya serikali ya eneo ambalo wapo, ingawa bado hawajakamilisha usajili rasmi.
Naam.
Ni taratibu ambazo nimepata taarifa kutoka kwa mwenyekiti wao kwamba watakamilisha mwakani. Kwa hivyo hilo nisingependa kuzungumzia sana. Yeye kama mwenyekiti anaweza akapata nafasi ya kulisemea zaidi nadhani.
Okay. Hamasa yako ya mwisho au share jumbe lolote linalohusiana na hichi kikundi kwa watazamaji wa BOYCHIDU TV. Karibu.
Kwa watazamaji wa BOYCHIDU TV wote na wote ambao wananitazama, hasa vijana wenzangu,
Naam.
Naam.
Neno la mwisho ambalo ningependa kuwaachia ni kwamba wasikae ndani, fursa zipo, watoke nje. Fursa haiwezi kaja ikabisha hodi nyumbani kwake, watoke waikimbilie wakamate fursa, zipo nyingi sana, unaweza kufanya kitu chochote kwenye maisha.
BOYCHIDU TV.
Tuko na mhusika ambaye amebeba jukumu lote ambalo lilikuwa likileta shamla shamla, watu wamesherehekea, watu wamekula vizuri kupitia hapa hapa Vituka. Karibu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Kasim Sufian Saidi maarufu Kasim Moba, kutokea kwenye group ya Sote Tunaweza Group.
Kuna shamla shamla zipo nyingi, ni shamla shamla zinazohusiana na nini?
Shamla shamla ambazo tumekuwa na wazungumzaji mbalimbali kutokea kwenye kada tofauti za afya, biashara, lengo watu waweze kujifunza pamoja. Lakini hii yote ni kudumisha kauli mbiu yetu ya Sote Tunaweza, kushikamana na kila mmoja, kila kijana kwenye jamii yetu ili kuendeleza upendo.
Ningependa kujua kundi lenu ni official au ni kundi la hapa na pale? Karibu.
Kundi letu ni rasmi, kundi letu ni rasmi, ingawa bado taratibu za kiserikali hazijakamilika, lakini tayari tupo kwenye mchakato na soon mwezi ujao tutaweza kutambulika kwenye ngazi ya serikali. Lakini kwa sasa tupo tukiishi kwa upendo na mshikamano ili kuelekea kwenye taratibu nyingine za kiserikali.
Lakini pia ningependa kujua kundi lenu limeanzishwa mwaka gani na mpaka sasa lina miaka mingapi? Karibu.
Sisi tuna miaka miwili kwenye maisha ya kawaida ya idea hii, lakini tokea since idea itengenezwe ni mwaka 2017.
Sawa sawa. Lengo na nia la kuanzisha kundi hili la Sisi Sote Tunaweza Group, lengo lenu haswa ni nini? Ili ushare kwa watazamaji wa BOYCHIDU TV wapate kujua. Karibu.
Moja, kusaidiana kwenye shida na la kama vijana. Pili, kutengeneza miradi ya pamoja kama vijana. Tatu, kubadilishana maarifa, kuongeza furaha, upendo na mshikamano kwa wakati wote. Watu wengi wameweza kuinvest kwenye hii project ya leo, kutoa walichojaliwa. Sio tu ni grupu pekee, hapana, ila tunawashukuru mashabiki wetu wa karibu sana ambao wameweka walichojaliwa kwa ajili ya leo. Kuna Pade na Mapambano, watu ambao wameweka kiasi cha fedha kwa ajili ya hili. Kuna Kano Auto Spare Part ambao wametoa chakula kwa ajili ya tukio la leo. Kuna kina Jami Online Shop, kuna kina Nesa Product, wadau mbalimbali. Grupu imeweza kufanikisha kuandaa, lakini support tumepata kwa watu ambao wamekuja kuungana na sisi kukamilisha jambo hili.
Na je, yule anayejiunga na kikundi hicho, manufaa anayoyapata katika hicho kikundi ni yapi na hasara ni zipi?
Niseme tu kwenye umoja huu, upande wa hasara haupo. Na upande wa hasara hupo nikimaanisha kwamba manufaa ni makubwa zaidi. La kwanza ni kuweza kuongoza network, kuongeza network, kufahamiana na watu mbalimbali, hiyo ni la kwanza. La pili, utajifunza mambo mbalimbali kama hivi tunavyoona leo watu wengi wamekuja kutoa elimu. Kwa hiyo akili yako itaweza kupevuka kwa kupata madini ya kutosha kutoka kwa watu mbalimbali. Ni sehemu ya kazi mama ya group Sote Tunaweza. Kwa ukija lazima utakutana na watu mbalimbali. Kama leo tulikuwa na ndugu yetu Mwalimu Francis Masudi, watu mbalimbali ambao walikuja kutueleza na kutufundisha masuala mbalimbali, wasanii wamekuja. Pia unaweza kunufaika kwa kupata huduma mbalimbali za kijamii. Tunatarajia kuwa na mfuko wa bima kutoka kwenye kampuni yoyote ambayo tutaingia nao makubaliano kama kikundi, tuweze kuwa na bima yetu kama kikundi. Kwa hiyo ukija tukaongeza nguvu, utakuwa na uhakika wa afya yako kwa mwaka fulani. Lakini pia tukuongeza ukaribu na upendo wa dhati kabisa kutoka kwa watu muhimu. Kwa hizo ni faida utakazozipata. Hasara kwenye jambo lolote la mshikamano, huwaga hasara ni hamna, kwa sababu kama michango, kama nini kutoa, hivyo ni vitu hata kwenye maisha kila siku tunavitoa na watu hawaturudishi. Lakini sote tunaweza, ukiwepo ukitoa mchango wako, ukimsaidia mtu, na kesho ukipatwa na changamoto utarudishiwa kile kile ulichokitoa kwa mujibu wa kanuni na taratibu husika. Kwa ufupi, hakuna hasara, kuna matunda mazuri mazuri sana sana, na nawakaribisha yoyote anahitaji kujiunga na sisi, hatafuata taratibu wetu ili aweze kuwa sehemu ya Sote Tunaweza Group.
Mwenyekiti, ningependa ushare ujumbe au maoni yako kwa watazamaji wa BOYCHIDU TV. Tufunge kipindi. Karibu.
Maoni yangu na ujumbe wangu kwa kijana, kwa kila Mtanzania mfuatiliaji wa BOYCHIDU TV, napenda kuambia kwamba tushikamane, tushikamane kama vijana, tupendane kama vijana, tujitoe kama vijana. Vijana bila kushikamana hatuwezi kufika popote. Vijana bila kusapotiana hatuwezi kufika popote. Mshike mwenzio mkono tuweze kusogea kwa pamoja. Ndio maana tukasema mwaka huu Sote Tunaweza Event Season 2, hatushindani, tunashinda pamoja. Tukiwa na maana kwamba mimi na wewe na yule tunaweza kufanya jambo. Na mtu akifanya kama hivi, sio kama anashindana na fulani, lengo tuweze kushinda kwa pamoja. Hiyo ndio dhamira kuu kabisa. Kwa hiyo nawasisitiza sana upendo na mshikamano, Tuishi na neno moja tu, sote tunaweza, hatushindani, tunashinda pamoja.
Nikushukuru. Ulikuwa nami mtangazaji kutoka BOYCHIDU TV, na leo tulikuwa na ndugu mwenyekiti wa Sisi Sote Tunaweza hapa Dar es Salaam. Ulikuwa nami mtangazaji kutoka BOYCHIDU TV. Asante.
BOYCHIDU TV.